Ana jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu.
Hata akamtoa mwana wake wa pekee ili afe. Yeyote amwaminiye asife, bali awe na uzima. Yeyote amwaminiye asife, bali awe na uzima. Vita vilizuka, wanajeshi wa nchi moja wakatumwa, wakapigania nchi yao, mwishowe wakashinda. Ikatimia wakati wa kurudi kwao, mmoja akaandika barua kwa wazazi wake.
Hamjambo wazazi wangu, ni salama naja nyumbani, lakini nina ombi moja kuhusu rafiki yangu, ataishi nasi bali yeye alilemazwa vitani, hajiwezi, tafadhali naomba kija mumsaidie. Wazazi wakafurahi, bali wakamwomba asije naye, kwani wamezeeka hawangeweza kumlinda, kumbe ndiye mwanao kajiua.
Kisa hiki ni funzo kwetu, jifunze kuwajali wenzetu walivyo. Mungu Baba kumkubali Yesu afanye kazi ya kuhani mkuu akiwa na makovu, ulemavu, ulo pendo kwetu tulolemazwa na dhambi mbinguni kwa sote, kwa sababu ya upendo na kwa neema. Kisa hiki ni funzo kwetu, jifunze kuwajali wenzetu walivyo. Mungu Baba kumkubali Yesu afanye kazi ya kuhani mkuu akiwa na makovu, ulemavu, ulo pendo kwetu tulolemazwa na dhambi mbinguni kwa sote, kwa sababu ya upendo na kwa neema.
Amen.
Siku kwa siku saa ikipita, nguvu napata ya kushinda. Ninayo imani kwa busara ya Baba, sina cha kutisha. Yeye ambaye fadhili zake ni nyingi zapita kipimo, kwa pendo hutupa vilivyo bora, kama inavyompendeza. Kila siku Bwana wewe upo na rehema za kila saa. Fedheha zangu natwika kwako, mshauri mwenye uwezo. Ulinzi wako wewe mwanawe ni jukumu Ahadi. Nisaidie kwa kila dhiki, kuamini ahadi Bwana, nisipoteze faraja tamu nipatayo ndani ya neno.